Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar imeendelea kuwakumbusha viongozi wa dini kutumia nafasi zao katika kuelimisha jamii masuala ya amani na utulivu kuelekea uchaguzi mkuu ili Zanzibar ibaki salama bila migogoro kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Akifungua mkutano wa viongozi wa dini kuhusu amani na utulivu, mwenyekiti wa kikao hicho Sheikh Shaban Al-Batash amesema kiongozi wa dini ni kioo cha jamii, hivyo waelimishe wananchi umuhimu wa kuheshimu haki, amani, utulivu na usawa kwa binadamu wote.
Tukirudi katika Uislamu, katika dini ya Kiislamu, lakini pia ukienda katika maeneo hata katika dini nyingine mbalimbali, hukuti utofauti wowote katika swala zima la kuelimisha juu ya swala zima la amani na utulivu. Binadamu mara nyingi anakuwa na hamasa, hasa katika jambo ambalo anahisi yeye kwamba hilo ndio sawa kuliko la mtu mwingine. Hasa ile hamasa lazima idhibitiwe, ima hamasa ya kusema au hamasa ya kuhamasisha. Anaweza kuwa hasemi, lakini kwa vitendo vyake anahamasisha kitu fulani, au anafanya mgomo wa kitu fulani, ikawa pia ni sawa na kauli. Baadhi wakati kwamba kukaa kimya inaweza kuwa ni ina maana ya kauli kwamba hakusema, lakini kukaa kimya kukamaanisha kuwa amesema. Kwa hivyo tunahitaji katika elimu hii ya amani na utulivu katika kuelekea uchaguzi mkuu na katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku kuzingatia mambo mbalimbali, ikiwemo pia kufahamu maana halisi ya utulivu na amani katika maeneo mbalimbali, ikiwemo maana ya kifalsafa na kimaadili, mambo ya ethics and physiology.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Sabiti Idarusi Faina amewataka viongozi wa dini kuhamasisha maridhiano kwa wanasiasa, utulivu na mshikamano ili kila mmoja apate haki yake ya kushiriki kupiga kura.
Ndugu wanasemina, katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ndio lengo letu mama kwa siku ya leo. Tume ya Uchaguzi imejipanga kuhakikisha kuwa mchakato mzima wa uchaguzi unazingatia misingi ya demokrasia, utawala bora, haki kwa wote. Tume yetu ina dhamira ya dhati ya kuendesha uchaguzi ulio huru, haki na salama, na kwa uwazi zaidi na unaokubalika na wananchi wote bila kujali tofauti za itikadi za dini au asili ya mtu ambavyo anapotoka. Ndugu wanasemina, hata hivyo uzoefu umetufundisha kuwa mafanikio ya uchaguzi si matokeo ya juhudi ya chombo kimoja pekee, kwa maana ya tume ya uchaguzi au labda watu wa dini au labda vyombo vya ulinzi na usalama, bali mafanikio haya yanategemea ushirikiano wa pamoja kutoka kwa wadau wote, hasa viongozi wa dini ambao mnashikilia nafasi ya kipekee katika jamii yetu. Nyinyi ni nguzo muhimu ya maadili, umoja, maridhiano katika nchi yetu. Kauli zenu hutafsiriwa kama ni mwanga wa matumaini kwa waumini wenu wote ambao tunakutana nao katika maeneo mbalimbali.
Kwa upande wake, mkurugenzi idara ya kinga dhidi ya rushwa kutoka ZAECA, Bakar Hassan Mohamed, amesema ni wajibu wa viongozi wa dini kushirikiana na taasisi katika kuimarisha mapambano ya kuzuia rushwa hasa katika uchaguzi.
Kwa nini tuko hapa leo tunawasilisha watu kutoka ZAECA? Lengo letu ni kuimarisha ushirikiano baina ya ZAECA na viongozi wa dini na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo lengo letu ZAECA kukaa na nyinyi kuleta mashirikiano. Lazima tushirikiane katika kudhibiti vitendo vya rushwa. Jukumu sio la ZAECA peke yake. Kwa kama kiongozi wa dini una wajibu wa kushirikiana na taasisi kuhakikisha Zanzibar bila rushwa inawezekana. Lakini la pili, kupokea mapendekezo mbalimbali yatakayosaidia mapambano dhidi ya rushwa. Nyinyi mna maono ambayo kutoka kwenye vitabu vyetu vya dini, kutoka Qurani, kutoka kwenye Bible, maono yenu yale mkiyaleta ZAECA ni chanzo cha kuweza kuleta mabadiliko ya kudhibiti vitendo vya rushwa wakati, kabla, baada ya uchaguzi.
Nao viongozi wa dini walioshiriki katika mkutano huo wameahidi kutojiingiza katika siasa, badala yake watasimama katika miongozo ya dini.
Sisi kama viongozi wa dini tunao wajibu mkubwa. Uchaguzi ni haki ya kikatiba kwa kila Mtanzania. Hilo tunalifahamu kwa yule ambaye ametimia umri wa miaka 18. Na habari ya kuwa na chama pia ni haki ya mtu. Lakini kwetu sisi viongozi wa dini tunafungwa kidogo hapo kwa sababu tumepewa dhamana ya kuongoza walio wengi wenye itikadi zao. Nikimaanisha hivyo na maana ya kwamba mimi kama mchungaji kwenye eneo langu nalolichunga, nitakaposimama na chama X ndio nikasimama nacho kwenye mimbari yangu, lakini ndani yao hao wako waumini wa vyama vingine, itakuwa siwatendei haki wale wengine. Kwa hiyo wajibu wa kiongozi wa dini ni kuomba amani. Ukimwona kiongozi wa dini anakimbilia kwenye siasa, huyo anaharibikiwa. Kwa hiyo kiongozi wa dini, wajibu wetu tofautiana sana na viongozi wale wa vyombo vya ulinzi na usalama.
Ana bunduki yake, lakini moyoni mwake ana chama chake. Na wajibu wa kupiga kura ni haki yake pia siku ikifika. Uchaguzi wa mwaka 2025 tunatamani kuona ukiwa wa amani. Tumesikia mengi sasa, tunaanza kusikia mengi. Hivi karibuni kulikuwa na timu fulani, wengine wanasema hatuchezi, wengine wanasema tunacheza. Lakini mwisho wa siku ilipofika mahali mkuu wa nchi akawaita mahali wakazungumza, wakasema sasa tumekubaliana tunakwenda kucheza. Na baada ya kucheza utulivu sasa umepatikana. Mimi sisemi ni timu gani, lakini nayo timu yangu moyoni. Si mnaelewa vizuri? Hatuchezi, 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 tunacheza. Mwisho wa siku tumecheza na wamecheza na mchezo umefanyaje? Umekwisha. Kwa hiyo na mwezi wa 10 ukifika kipindi cha uchaguzi, kuna wale wanaosema hatuchezi, lakini na wengine wanasema tunacheza. Lakini mwisho wa siku uchaguzi utafanyaje? Utapita. Lakini kuna maisha kabla ya uchaguzi na kuna maisha baada ya nini? Ya uchaguzi.
Mkutano huo ulioandaliwa na ofisi ya Mufti uliowakutanisha viongozi wa dini ya Kiislamu na Kikristo, ZAECA na Tume ya Uchaguzi una lengo la kupanga mikakati ya pamoja ili amani ya wananchi wa Zanzibar iendelee kuwepo, na kauli mbiu ya uchaguzi wa mwaka huu, kura ni haki yako, amani ni wajibu wako. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.